Baada ya mwili wa mfanyabiashara wa madini mkoani Arusha anayefahamika kwa jina la Christian Temu kutolewa agizo na mahakama ya kuwa uendelee kusalia Mochwari hadi mgogoro wa kifamilia utakapotatulika, waombolezaji waliokuwa wamefika katika Mochwari ya hospitali ya Mount Meru kwa ajili ya kuchukua mwili huo wamelazimika kuondoka, huku baadhi wakidai kuahirishwa kwa mazishi hayo kwao ni hasara kutokana na umbali waliotoka hadi kufika msibani hapo. Inaelezwa kuwa chanzo cha mgogoro huo ni mke mkubwa wa marehemu kukataa mume wake asizikwe kwenye eneo ambalo ndugu wa mume wamelipendekeza. Hii ni GADI TV, jina langu ni Aisa Msuya.
Okay, kwa majina naitwa Vivian Lema, ni mkazi wa Bomang'ombe. Tumekuja kuomboleza msiba wa ndugu yetu, rafiki yetu, shemeji yetu Christian, lakini ndo kama hivyo hatujafanikiwa kumzika.
Shida ni nini hasa?
Shida ni mvutano wa familia kati ya ndugu na mke, ndo shida iliyopo.
Kuna chochote cha wanaume kujifunza juu ya hili?
Wanaume wajifunze kuweka mambo yao sawa mapema, kwa sababu hata kwenye dini tunashauriwa kwamba tuweke mambo sawa, ni uwe tayari wakati unaofaa na wakati usiofaa. Kwa hiyo jifunzeni kuweka vitu vyenu sawa, ili hata wakati mtakapotwaliwa pasiwe na hii migogoro ya ndugu kati ya ndugu na mke.
Hii inatengeneza picha gani kwa wale ambao wamekuja, wametoka mbali, wametumia gharama?
Ni picha mbaya kwa sababu hata sisi tumetumia gharama kuja mpaka tulipofika, na muda pia tumeacha shughuli zetu, tumekuja kwa ajili ya kuomboleza na kusindikiza wapendwa wetu, lakini mwisho wa siku hatujafanikiwa kulaza mwili wa marehemu.
Na sasa hivi mnaenda wapi sasa?
Sasa hivi tunarudi majumbani na tayari imetoka kauli ya mahakama kwamba mwili utashikiliwa mpaka hapo utaratibu utakapokamilika na suluhisho itakapopatikana kati ya ndugu na mke wa marehemu.
Na kesho mnarudi?
Hapana, mpaka tamko litakapotoka tena kesho, wao watakutana mahakamani kesho, na kesho mahakama itatoa mpaka saa 9 kamili watatoa jibu mwili unazikwa lini na nani mwenye haki ya kuzika.
Nyinyi kama waombolezaji mlitamani kitu gani kitu?
Kwa wafiwa tunaomba wapatane ili aweze kupumzishwa, alafu mambo mengine yatafuata kisheria. Dunia ipo kwenye situation ambayo unapendwa ukiwa umekufa, ukiwa hai haupendwi. Ndio maana kuna wagonjwa wengi wanaugua, wanaumwa, hawasaidiki. Lakini mwisho wa siku wakishafariki ndio ndugu wanajitokeza, watu wa karibu, marafiki, watu wanafanya kuwapenda sana. Kila mmoja anajitetea kwa design yake kwamba mimi nilikuwa karibu na marehemu, mimi ni sahihi kuwa na huu mwili wa marehemu. Na kinachotokea hivyo ni kwamba wanatamani kubaki na vile walivyoviacha marehemu.
Maandalizi tuliokuwa tumepewa kwamba leo ndo alikuwa ni mazishi. Kwa hiyo tumefika hapa tukutana na changamoto za kifamilia, wameahirisha mfanye kesho.
Kaburi lilikuwa limeshachimbwa.
Wanasema kuna kaburi lilikuwa limeshachimbwa, ila mke wa familia amesema kwamba kuna marehemu, kuna kauli alitoa kwamba azikwe sehemu fulani. Sawa. Kwa hiyo ile kaburi wakaliahirisha, kwa hiyo wanaenda kumzika sehemu marehemu mwenyewe alikotaja. Yes.
Kwa hiyo mwisho wa siku sasa, nyinyi kama watu mliokuja kushiriki katika hii, kuna kitu gani ambacho jamii inatakiwa ipate ujumbe?
Yaani kwa ujumla jamii itakuwa jifunze kutokana na mambo yanayotokea kama haya. Yes.
Kwamba
Yaani changamoto kama hizi zilizotokea kwa sisi tuliozuiliwa kwenye msiba, kama hatukutegemea kama kuna changamoto tungeweza kukutana nayo kama hii. Kwa hiyo sisi hatuna budi kuipokea changamoto kama ilivyo.
Yaani kwa kifupi, mimi ni mzazi mwenzake na marehemu.
Kwa majina
Naitwa Fatuma Chombo.
kimetokea nini sasa?
Yaani imetokea sintofahamu, maana kweli aliyoshika usukani tuseme ni mamkubwa. Kwa hiyo tunasikiliza yeye atakachoamua, sisi tutafata.
Na mpo wangapi labda tofauti na mama mkubwa wengine ambao mnafahamiana?
Kwa kweli sijajua, nayemjua ni mkubwa tu, au wengine siwajui.
Wewe hauna shida yoyote katika mazishi haya?
Hapana.
Wanasema mke mdogo ana shida. Ni upi sasa kama wewe hauna shida?
Mimi simjui, labda kuna mwingine.
Kama familia walikuhusisha ndugu wa mzazi mwenzako kwenye hili hadi umefika hapa?
Hapana. Hapana.
Na yeye mke mkubwa pia mahakamani anacholalamika kwamba hajahusishwa. Kwa hiyo kuna uwezekano wote ambao mmezaa na marehemu hamjahusishwa kwenye hizi taratibu?
Hilo pia kanilalamikia kwa sababu mimi ndio leo nimekutana naye.
Anasemaje?
Aliniambia tu tushirikiane kutetea haki za watoto wetu basi.
Hofu yenu nyinyi ni nini kwamba akizikwa katika namna hii ambayo hamshirikishwi, kitu gani kinaweza kikatokea au watoto watakosa haki gani?
Kiukweli mimi sina hofu yoyote tu, mimi nasikiliza tu ndugu waamue.
Kwa hiyo hofu ya mke mkubwa unaona haina maana.
Hapana, ina maana kwa sababu yeye ndo kila kitu. Yeye ndo mke halali wa ndoa.
Na nyinyi mnaheshimu hilo.
Ndio.
Kitu gani kifanyike sasa ili huu mzozo uishe? Wewe kwa hekima zako kitofauti na mahakama na nini, kitu gani ambacho unahisi kikifanyika kila kitu kitaenda sawa na mtazika?
Yaani kwenye mtafaruko huu tunachoomba tu ni Mungu aingilie kati. Basi maombi tu tunahitaji.
Unawaambiaje waliokuja kuwa support kwenye mazishi haya, wanarudi wako wakiwa hawajatimiza ile azma yao ya kuwa support katika kupumzisha mwili?
Mimi nawashukuru tu kwa kuwa tumeona upendo wao na mchango wao. Kwa hiyo wao wavumilivu tu hadi tamko litakapotoka waje watusapoti tena kumpumzisha mpendwa wetu.